Nichukue tena nafasi hii kuwapa pole wafanyabiashara wote ambao mmefikwa na janga hili kubwa la kuunguliwa na mali zenu. Serikali ya Chama cha Mapinduzi imesikia, na leo hii mtapata nafasi ya kusikia yale ambayo yameamuliwa na watendaji wetu wa halmashauri ambao wametoka sasa hivi kwenye kikao cha baraza ambalo na mimi nimekuwa mmoja wa watu ambao nimehudhuria.
Kwanza wale yote tunawapa pole, tunaamini tunapita katika wakati mgumu sana. Tunajua watoto wetu walikuwa wanasoma kwa biashara hizi, tunalipa kodi na kuendesha maisha yetu ya kila siku kwa biashara ambazo zimeteketea kwenye hili soko. Poleni sana. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa alikuja kwenu akatoa maelekezo kwetu, na mimi na wenzangu tumeyafanyia kazi, lakini kwa mujibu wa utaratibu tunapofanyia kazi ni lazima tuwaombe ridhaa baraza la madiwani kupitia kamati ya mipango na fedha. Tumeelewana eh? Tulifanya tathmini ya miundombinu ambayo imeharibika kwenye soko letu, lakini pia tunaendelea na tathmini kuona mali za mtu mmoja mmoja ambazo zimeharibika kwenye soko letu. Lakini kama serikali, wajibu wetu wa kwanza ni kuhakikisha tunarejesha miundombinu kwenye soko hili ili wafanyabiashara muendelee na kazi zenu. Kwa mantiki hiyo sasa tutakwenda kulijenga soko hili upya, na kazi hiyo inatarajiwa kuanza hivi karibuni mara baada ya mkandarasi kupatikana. Wakati wa ujenzi, tukiwaruhusu mtumie hapa katikati, hatutaweza kujenga. Kwa tutamruhusu mkandarasi azungushie mabati ili aweze kuendelea na kazi katikati. Tuna mambo mawili ambayo tunaweza kuyafanya. Moja, mkilizia tunaweza kuwahamisha kwa makundi. Kwa mfano, wale wafanyabiashara wa mboga mboga ambao wanaleta mboga zao kwa jumla, sisi tunaenda kuchukua, tunakuja kuuza kwa rejareja. Mkilizia tutawatafutia sehemu. Wale wafanyabiashara wa matunda ambao wanaleta kwa jumla na sisi tunaenda kuchukua, mkilizia tutawapeleka sehemu. Si umenielewa eh?
Tumeanza vikao jana vya madiwani, tumemaliza takriban saa 12 jioni. Leo tumeanza vikao saa asubuhi, hivi unavyoona ndo tumetoka kwenye vikao, na kikubwa ni kwamba tunahakikisha kwamba soko la Mbuyuni linarudi kama lilivyokuwa zamani, tena katika ubora zaidi ya zamani. Ndugu zanguni, ukizingatia soko la Mbuyuni limebeba takriban manispaa nzima, kata zote 21. Tunatafuta mkandarasi immediate ndani ya siku 2 hizi tatu, ikiwezekana katika utaratibu na uturuhusu wa kiserikali, tumlete hapa na tuanze haraka sana kujenga hili soko, kwa sababu moja, soko hili tumekaa na tumeshauriana. Lau kama mngefanikiwa kuwepo ile wakati wa usiku ukaona watu waliokuwa wakilia hapa, utajua ni namna gani hili soko latakiwa lirudi hapa na biashara ziendelee kwa haraka kwa umuhimu wake.